Mkuu wa wilaya ya Temeke Mheshimiwa Jokate Mwegelo ametoa ahadi ya kuchangia mifuko 45 ya saruji katika ukarabati wa madarasa ya shule ya sekondari ya Jitegemee JKT iliyopo katika kikosi cha Mgulani JKT wilaya ya Temeke mkoa wa Dar es Salaam. Ahadi hiyo imetolewa tarehe 30 Aprili 2022 na Katibu Tawala wa wilaya ya Temeke kwa niaba ya mkuu wa wilaya Mheshimiwa Jokate Mwegelo katika mahafali ya 28 ya wanafunzi wa kidato cha sita mwaka 2022.
Nilipofika hapa shuleni, uongozi wa shule ulinipatia fursa ya kutembelea maonesho mbalimbali ya ujasiriamali kama nilivyosema awali. Wameonesha fani mbalimbali ambazo wameweza kuzielezea vizuri kabisa. Uongozi wa shule umenieleza kuhusu uchakavu wa miundombinu ya shule hususan madarasa ya kusomea wanafunzi. Ni kweli kwa kuwa ili mwanafunzi aweze kusoma vizuri hususan madarasa ya kusomea wanafunzi, ili aweze kusoma kwa bidii, mwanafunzi anahitaji shule, mazingira mazuri ambayo atamwezesha yeye katika ufaulu. Hivyo mimi kama mlezi wenu kwa niaba ya mkuu wa wilaya, wakati niko hapa meza kuu niliwasiliana naye kuhusu changamoto ambazo zimewasilishwa pamoja na katika kwenye ile risala, lakini pia nilipopokea taarifa ofisini kwa mkuu wa shule akanipa ahadi hii, naomba niiseme mbele yenu. Ameahidi kutoa mifuko 45 ya simenti. Mkuu wa wilaya oye! Na amesema hivi, tuandike barua Jumatatu kama isipokuwa sikukuu, tuandike barua kukumbushia ahadi hiyo ambayo najua nitaipokea mimi mwenyewe, tutashughulikia haraka sana ili iweze kupatikana hiyo fedha. Lakini pia ameahidi kutoa ushirikiano katika kuwapata wadau ambao watachangia katika kukarabati madarasa ambao mmeyasema kwamba ina uchakavu na anahitaji ukarabati. Mkuu wa wilaya oye! Mkuu wa wilaya ni mdau namba 1 wa elimu katika wilaya yetu na amekuwa akifanya matukio mengi sana kwa ajili ya kuchangia uboreshaji wa elimu pamoja na ufaulu wa wanafunzi katika wilaya yetu. Kwa katika hili mkuu amelipokea kwa mikono yote miwili na pia ameahidi ushirikiano mkubwa pamoja na shule hii ya Jitegemee. Mkuu wa wilaya oye!
Mheshimiwa Bupe amewapongeza wahitimu 202 wa kidato cha sita na huku akiwataka kuwa na uthubutu wa kutumia elimu walioipata kwa ukombozi wa jamii na taifa kwa ujumla.
Tujiulize tuliopo hapa ni wangapi wamekuwa na uthubutu wa kutumia maarifa, ujuzi na uzoefu mbalimbali tunaopata katika kutatua changamoto zetu hususan dhidi ya umaskini. Mara nyingi tumekuwa tunawashangaa wale waliothubutu na hata waliofikiria vibaya kwa kuwa hatuamini kwa uthubutu. Hivyo ngazi mliofikia kidato cha sita mmeerevuka vya kutosha kutengeneza misingi ya mapambano dhidi ya maadui ya maradhi na umaskini. Sitarajii kusikia kuna miongoni mwenu ameshinda kuwakabili hao maadui, kwani tayari mna maarifa ya awali mliyopata katika shule hii nzuri ya Jitegemee, na mazingira haya pia yanajengea uthubutu mkubwa katika kufanikisha malengo yenu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi na Mwalimu Mkuu, nimeona pale wanafunzi nje ambao wameonyesha fani mbalimbali, lakini wameonyesha jinsi gani wana uwezo mkubwa kabisa wa kuweza kujibia mitihani ile ambayo wanategemea kuikabili hapa karibuni. Nimeona wanafunzi ambao wameonyesha historia ya binadamu kwa ujumla, kuna zile theory za creation pamoja na evolution, lakini pia nimeona jinsi wanasayansi wetu watarajiwa madaktari wakichana yule panya, na pia nimeona wanafunzi ambao wamejifunza ujasiriamali wametengeneza sabuni mbele yetu pale tumeona, na hii inaonyesha namna gani kwanza mmejiandaa kufanya mitihani ya kidato cha sita, lakini pia ni namna gani mtaenda kukabiliana na changamoto za mtaani kama wanafunzi, kama vijana ambao baadaye nyie ndio taifa la kesho. Kwa hiyo tunatarajia elimu mlioipata hapa mtaenda kuitumia huko mtaani ili muweze kufanya maendeleo katika jamii yetu na kuchangia katika uchumi wa nchi yetu kwa ujumla. Tusibweteke kuamini kuwa ajira ni zile za kuwa ofisini peke yake, hapana, ni pamoja na kujiajiri. Kwa mwendelezo huo huo, nyinyi vijana, yapo mengi mnayopishana nayo kwa sasa. Wapo wanaotaka mjihusishe na matendo maovu kama vile uasherati, utumiaji wa madawa ya kulevya pamoja na uporaji. Yapo matumizi ya mitandao mabaya, mitandao ya kijamii ili kufanikisha matendo hayo maovu. Kumbukeni, ujana ni maji ya moto na upoa. Wakati huo mtakuwa mmeshaharibikiwa maisha na kutakuwa hakuna nafasi ya kujirekebisha. Kwa hiyo ni vema sasa hivi mkatumia maadili mema mlioyapata katika shule hii ili muweze kuendelea vizuri na maisha yenu na kuweza kufanikiwa na yale mnayotaka kuwa. Tegemee oye! Naomba mwisho kabisa nitamke rasmi kuwa mahafali ya 28 ya kidato cha sita mwaka 2022 yamefunguliwa rasmi.
Mungu ibariki Jitegemee Sekondari, Mungu ibariki wilaya ya Temeke, Mungu ibariki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naye mkuu wa shule hiyo Kanali Robert Kessy amesema wanafunzi wameandaliwa vizuri katika ujasiriamali na kitaaluma na wapo tayari kwa mtihani wa taifa wa kidato cha sita unaotarajiwa kufanyika Mei 9 mwaka huu.
Kwanza niwapongeze kwa hatua mliofikia. Sio wengi ambao wameweza kufika hatua hiyo mlionao, kuzingatia kuna changamoto nyingi kama mlizoziainisha kwamba ile mnaanza ndio COVID-19 ilikuwa imepamba moto, lakini Mwenyezi Mungu akaipisha mkaweza kuanza, lakini kwa tahadhari kubwa. Kwa mjazoea kuvaa maski, mlikuwa mnavaa maski, mnaingia darasani, mna maintain distance, vyote hivyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako ni wanafunzi ambao wanatarajia kwenda kuanza mtihani tarehe 9 mwezi Mei wapatao 202, wakiwemo wasichana 70 na wavulana 132. Mungu akijalia, fika hiyo tarehe wanaenda kuanza mitihani. Leo tu tunafanya send off, si ndio? Leo tunafanya send off, alafu ndoa yenyewe inaanza tarehe 9. Sawa sawa? Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, katika maandalizi hawa vijana kama tulivyopita kote huko na kuonyesha, wengi waliokuonyesha yale maonesho mbalimbali kule, wengi hasa ya kutengeneza sabuni na madawa ni wa kidato cha sita, na walikuhakikishia kwamba ni combination mbalimbali au taasisi mbalimbali katika somo la ujasiriamali walivyoainisha. Vile vile kwenye risala yao hapa, pamoja na mambo yote walioainisha, wamesema wamejiandaa vizuri na mtihani wa mwisho ambao ulikuwa na hadhi ya kitaifa wanaita pre-NECTA, walifanya vizuri. Kwa hiyo kazi yote hiyo ya kufanya ya maandalizi ilifanywa na walimu na wanafunzi na wafanyakazi, walimu, wanafunzi wenyewe na wafanyakazi wasio walimu, pia wazazi, sababu kuna hiyo pembe tatu lazima izingatiwe. Iliandaliwa vizuri kufikia wanapoenda kuelekea kwenye huo mtihani kwa tarehe niliyoitaja. Mheshimiwa mgeni rasmi, wameweza kufanya mitihani ya ndani na nje, lakini katika hiyo mitihani ya ndani na nje wameweza kufanya mitihani ipatayo 5 yenye hadhi ya taifa, mitihani ya taifa. Kwa hiyo kama wao walivyothibitisha hapa, ni uhakika kabisa wataenda kufanya vizuri. Kwa hiyo ni kuhakikishia kabisa Mheshimiwa mgeni rasmi na wazazi hapa kwamba sisi tumetekeleza yale ambayo tunatakiwa tutekeleze kwa mujibu wa silabi na mfumo mzima wa elimu unavyotaka kwa mwanafunzi wa kidato cha sita anatakiwa awe amefanya nini. Kwa hiyo katika kufanya hiyo, kufikia kufanya hiyo mitihani, Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa vijana walikwisha cover au walikwisha maliza kutokana na hitajio la silabi linavyotaka.
Ndugu mgeni rasmi, tunakiri kuwa tumeandaliwa vyema kabisa katika kuikabili mitihani yetu inayotarajiwa kuanza mwezi ujao. Tumefanya mtihani mkubwa mitano ambayo ilichangiwa na wazazi na walezi wetu, na mtihani wetu wa mwisho ulikuwa ni Pre-NECTA mkoa wa Dar es Salaam, ambao shule yetu ilikuwa na ufaulu mzuri. Tunahakikishia kuwa ufaulu wa mtihani wetu wa mwisho wa taifa NECTA hautotofautiana na ufaulu wa mtihani wa mwisho Pre-NECTA tuliofanya wa mkoa wa Dar es Salaam, ambao daraja la kwanza walipata wanafunzi 46, daraja la pili wanafunzi 47, daraja la tatu walipata wanafunzi 58, Na daraja la nne walipata wanafunzi 22 na daraja la mwisho walipata wanafunzi 9. Baada ya matokeo, walimu wametufanyia masahihisho ambayo yatawezesha kufuta kabisa daraja la nne na daraja la mwisho. Tunapenda kuahidi pia wazazi wetu, baada ya mitihani hii tutaanza maandalizi ya kwenda chuo kikuu kama kauli mbiu yetu inayosema tukutane mlimani Oktoba 2022.
Mahafali hayo ya 28 ya kidato cha sita 2022 kwa sekondari ya Jitegemee tangu kuanzishwa kwa shule hiyo mwaka 1995 yamefanyika Aprili 30 katika shule hiyo iliyopo wilaya Temeke kikosi cha Mgulani JKT Dar es Salaam, huku wanaotarajiwa kuhitimu wakiwa 206 ambapo kati yao wasichana ni 70 na wavulana 136. Wanafunzi wote Tanzania wanatarajia kuanza mitihani yao rasmi Mei 9, 2022 mwaka huu.